Kumekucha. Likoni tunaonekana ni kama sijui ni ushagoya wapi. Wenzetu wa bara wanatoka bara wanakuja Likoni, wakija wakitamani maisha mazuri, sivyo? Lakini wakifika hapa wanatumiwa. Itakapofika karibia uchaguzi, nataka niwaambie mwanamke bomba amekuja kuwashughulikia hata nyinyi wakuja, na nyinyi mtakuwa na sauti. Musitumike tena ya kwamba mnatumika. Mimi nina kura za wabara nazitegemea. Baada ya hapa umewadampu kuanzia juu, kuanzia chini. Hawa ni wenzetu wamekuja Likoni, wengine wamezaliwa hapa hapa, tumecheza nao, tunawajua. Kwa nini ikifika wakati wa maendeleo tunawabagua? Naomba Likoni tuendelee kuishi kama ndugu, kama dada, na sisi ambao tumezaliwa hapa, wageni wakija tunawakubali, na wale ambao tumezaliwa nao tunawakubali kama wenzetu, kwa sababu naamini tukishikana tutaishi vizuri. Wao wamezaliwa sehemu nyingine, pengine wana manufaa, akili zimefunguka jamani, tusidanganyane. Unajua ukikaa mahali wakati mwingi hutajua nje kunaendelea nini, lakini mwingine akija na idea hii, yule aje na idea hii, tunasonga mbele pamoja. Kwa hivyo naomba Likoni, tumesema kumekucha.
Na nawaambia Likoni itakombolewa, na haitakombolewa na mtu mwingine, itakombolewa na mwanamke. Sawa sawa. Mama ndio anajua shida za familia. Mama ndio anajua matatizo ya watu wake. Baba zetu tuwapenda, lakini tuwaomba jamani, tupeni nafasi. Tupeni nafasi, manake twawajua. Namwona hapa rafiki yangu amekuja akasema kila atakayesimama nipe huyu basi, niongezee huyu, ndio ismu yenu na mmeruhusiwa hadi wanne. Lakini mama wake ni nani? Mmoja.
Okay.
Akiwa na yule mmoja, hata akizaa na huyu na huyu na huyu, lakini mwisho atabakia na nani? Na mmoja. Ninachojaribu kusema ni kwamba mama ndio anashikilia jamii. Kwa hivyo kina mama, ndugu zangu, vijana, msidanganywe mkaambiwa kwamba ati wanawake hatuwezi. Wanawake tunaweza. Na wanawake ndiyo sisi. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Ndio maana yake. Sasa nasema itakapofika siku, leo hatupigi siasa, tunadokeza dokeza kidogo tu, maanake ni shughuli ya mama Zamzam, hatutaki kumharibia. Na najua kina mama zangu mmechoka, vijana pia, leo ni siku ya weekend, mnataka kwenda kufanya mambo yenu, lakini nawaambia tutamaliza nikimalizia. Kesho ni siku ya Mother's Day, sio? Happy Mother's Day kwa mama wote. Kila mama anataka aseme mimi najiamini, mimi najipenda, mimi natosha. Na kwa sababu ya hiyo najua leo hii kutapatiwa cheki katika vikundi 17 kama sijakosea mama Zamzam, sio? Vikundi 17. Kesho nitakuwa pale Kigoni Gardens na wandani wangu nikisherehekea Mother's Day. Kwa hivyo nataka kila chairlady wa hivi vikundi 17 aje tuje tukae tuzungumze maneno pale. Nimesemaje? Chairlady wa kila kikundi. Kwa hivyo kabla muondoke mtamuona Ruga. Si mnamjua Ruga? Mpatieni Ruga jina la kila chairlady mmoja mmoja. Maana mambo ambayo tumeyafanya ghafla, sio? Tuje tuzungumze, alafu wakitoka watakuja kuambia tulikuwa tunazungumza nini pale. Tutengeze jeshi zima la Mama Zamzam. Manake najua Mama Zamzam akipata watu ambao wanamuunga mkono kisawasawa, ili Likoni itakuwa hata afanyi kazi, afanyi kampeni huko huko tu, kazi hapa inaendelea, tunampatia report tu. Jamani, kwenye wema kunarudishwa wema, sio eh? Kwenye hisani kunarudishwa hisani. Huyu mama ametenda, na saa hizi tunataka tumwambie Likoni sisi, wewe kaa, tutakupangia kazi Mama Zamzam. Mama Zamzam kaa, tutakupangia kazi, na baadaye tutamwachia Mungu tuone vile itakavyokuwa. Kwa hivyo mimi nasema nawapenda sana nyote, vijana, kina mama, tushikane pamoja. Hata kaikuja atazungumza azungumze, lakini kila mtu akili wapi? Kichwani kwake. Na muhimu zaidi tu, jamani, tuchukueni kura. Tuchukueni kura. Tuwe kadi, maanake bila kadi hatuwezi kufanya lolote. Sawa sawa, eh? Tushike kura, ikifika 2027 mapema tunafanya mageuzi na Likoni inapambazuka, right? Tunaona yale mabadiliko ambayo tunayataka.
Tusiogope, hakuna kuogopa. Maanake naambiwa kuna wengine wanatishwa kwamba yeye ukienda kule hatukupi sijui nini, hatufanyi nini. Ni right yenu, na hata kama hamtapewa, zimebaki siku za kuhesabu. Kuna mtu mlisikia alikufa njaa kwa kuwa alinyimwa? Eh? Utakufa njaa kama siku yako Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa hivyo mimi kama Mwanahamisi Hamadi nawaambia nawapenda sana, tuko pamoja na tuendelee kufanya kazi zetu bila kelele. MC amesema Likoni ati tumepoa. Hatujapoa, sisi tumezoea kufanya mambo yetu bila kelele. Kina mama hai, warembo hai, vijana hai, nawapenda sana. Tutaendelea kukutana katika majukwaa kama haya, lakini kwa sasa kazi iendelee, kina mama tuendelee kufanya kazi. Asanteni sana.